Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachotoka kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na kuletea kipindi hiki naitwa Salum Pazi. Tafadhali usiende mbali na runinga yako, twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kufahamu mambo mengi mazuri tuliyokuandalia katika kipindi chetu cha leo. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia ukaguzi maalum ulioambatana na kutoa elimu na vile vile kuchukua hatua pale ambapo inabidi, uliofanyika na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, vile vile kuelekea mwaka mpya wa 2024. Mtazamaji, tukiwa hapa mkoani Singida nchini Tanzania, ambapo mkoa huu ni moja kati ya vituo ambavyo kazi hii ya kutoa elimu na kuchukua hatua mbalimbali imefanyika. Vile vile mkoa huu ni moja kati ya vituo ambavyo madereva wa mabasi ya masafa marefu huwa wanabadilishana hapa. Dereva mmoja ambaye amepata uchovu humwachia dereva mwingine ili aweze kuendelea vizuri na safari. Na hapa CPA Habibu Juma Suluo ambaye ameongoza kazi hii anatoa tathmini ya kazi iliyofanyika mikoa yote Tanzania bara. Tumsikilize.
Tuko katika ukaguzi za mwisho wa mwaka, tumekuwa tukishirikiana miaka yote, lakini mwaka huu tumefanya kazi kwa karibu zaidi. Tumejipanga mapema na sasa hivi leo tunakamilisha hii sehemu ya kwanza ya kuhakikisha wananchi wanasafiri salama kwenda katika mikoa yao, kwa ndugu zao, wapendwa wao. Na tuko Singida kwa kuhitimisha hii awamu ya kwanza. Awamu ya pili itakuwa sasa wakati wanarudi. Nimeona nitoe tathmini fupi ya kazi ambayo tumefanya kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani. Idadi ya magari ambayo tumeweza kuyakagua kwa pamoja ni 4061. Katika magari haya yaliyokutwa na makosa ni magari 1193. Kati ya haya pia magari yaliyopewa onyo ni 441. Kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa hafahamu, unaona hili kosa la kumpa onyo. Lakini kuna wengine sisi katika rekodi zetu huwa tunakuwa tumeshampa onyo, anakuwa amefanya makosa. Ni magari 534 tumeyapa adhabu. Na katika wakati huu huwa mara nyingi kuna mahitaji makubwa yanajitokeza. Na bahati nzuri mwaka huu ni tofauti na miaka iliyopita. Mahitaji hayakuwa makubwa sana. Tumetoa leseni za dharura za muda, vile vibali vya muda, magari 56. Kwa hiyo kwa ujumla hali ya usafiri ni nzuri na tathmini yetu ya ujumla inaonekana kwa kweli wananchi wamesafiri kwa salama, na kwa sababu sisi ilikuwa hatulali, tuko barabarani na tukiongezana mimi na mwenzangu tukikutana maeneo mara tunaachana, huyu anakuwa mkoa huu. Lakini tumeenda pia kituo cha Iringa tukaona ubadilishanaji wa madereva, na kituo hiki pia ubadilishanaji wa madereva inatia moyo. Nawapongeza sana wamiliki kwa juhudi ambayo wamefanya, na wananchi pia utoaji wa tiketi mtandao tumefurahi kwamba tumeona utekelezaji ni mzuri. Tumeona pia nauli hazizidishwi. Pengine labda nauli hizi tumeziongeza sio siku nyingi, kuanzia tarehe 8. Kwa hiyo hakukuwa na matukio ya uzidishaji wa nauli. Kuna wasafirishaji kama 7 tumeona kuna matatizo kidogo. Hawa tutashughulika nao wao wenyewe, hatuna haja ya kuwatangaza hapa. Lakini mmoja baada ya mwingine, wengine mimi mwenyewe nimechukua hatua usiku kabisa, tukikuta wakizidisha abiria, wengine wakienda safari bila vibali, wakiwa na hawana leseni, na madereva labda hawapo wawili, na pia ya kutumia madereva ambao hawajasajiliwa usiku. Kwa hiyo tunakuwa hatuwaoni. Hivi ni vitu vya hatari. Lakini tunasema hawa tutaendelea kutoa elimu. Kitu kingine muhimu sana, uchovu wa madereva ndo tumeanza kuona. Kuna makampuni yana uchovu wa madereva sana kabisa. Dereva anakuambia kabisa nimechoka, lakini natakiwa nirudi. Hili sio sawa. Tunawasisitiza sana kwa usalama wa Tanzania, kwa usalama wa mali, pia usalama wetu pamoja. Ni hatari sana dereva akichoka, atasinzia kidogo tu ataachisha njia. Kwa hiyo tuwape muda wa kupumzika hawa madereva, wapumzike, ndio tuwaruhusu waende tena kufanya safari nyingine. Haruhusiwi kuendesha gari zaidi ya masaa 8. Na ndio maana kuna kituo kama hiki cha Singida ni cha kubadilishana. Kwa ujumla, tathmini ya jumla ni nzuri. Sasa hawa wachache wasituharibie.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani SACP Ramadhani Ng'anzi Naye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na kazi hii iliyofanyika. Tukikumbuka kuwa Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani hufanya kazi bega kwa bega na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Leo katika ziara zetu za ukaguzi tumefika hapa kituo cha kikuu cha mabasi cha Singida. Tangu jana usiku tuko hapa na mkurugenzi wa LATRA na timu yake, na sisi wa jeshi la polisi na timu yetu. Tumefanya hivyo karibia nchi nzima, timu zetu zimesambaa. Tumekuwa tukitembelea maeneo mbalimbali katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya mwishoni mwa mwaka. Hadi jana tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya Christmas, hali ya usafiri nchini imekuwa nzuri, na mpaka leo hii tarehe 26, siku ya Boxing Day, pia hali ya usafiri ni nzuri. Tumeendelea kufanya operation zetu za ukaguzi wa magari, kuona uzima wa gari, ukaguzi wa tiketi, kuwapima madereva ulevi, kuangalia ujazo wa abiria kama inaendana na uwezo wa magari. Kote tumeona ni hali imekuwa nzuri zaidi. Tunashukuru kipindi hiki hakuna msongamano wa abiria wala abiria kurushwa nauli kama ambavyo mkurugenzi ameelezea vizuri, na madereva wengi ambao tumewapima tumekuta hawana kiwango chote cha ulevi, kwa sababu ulevi ni chanzo cha ajali. Kule barabarani tumekuwa tukifuatilia mwenendo wa madereva kama wanaenda kasi kwa kutumia vifaa maalum vya udhibiti mwendo. Tumeona madereva wengi wanafuata sheria hiyo na hakuna dereva katika kipindi hiki ambacho amefungiwa. Nafikiri kwa sababu hapo nyuma tumechukua hatua kali za kuwadhibiti madereva ambao walikuwa wakishabikia mwendo kasi. Tumeona sasa hivi kwenye mitandao yetu ya kijamii hakuna makampuni ambayo yanashindana tena barabarani.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na kipindi chetu kinaangazia ukaguzi maalum ulioambatana na kutoa elimu na vile vile kuchukua hatua pale ambapo inabidi, uliofanyika na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, vile vile kuelekea mwaka mpya wa 2024. Na kazi hii imefanyika kwa pamoja na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani. Bega kwa bega tunafanya kazi hii. Awali kabisa mwa ukaguzi huu ambao umefanyika nchi nzima, mikoa yote na katika vituo mbalimbali vya kimkakati, Mkurugenzi Mkuu wa LATRA CPA Habibu Juma Suluo anaongoza kazi hii, na hapa anafanya ukaguzi katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo pia anapata nafasi ya kuongea na wadau hawa na kueleza masuala mbalimbali ambapo yeye ana haya ya kutueleza.
Tuko mwisho wa mwaka ambapo usafiri unahitajika sana kwa Watanzania. Watu wanasafiri kwenda mikoani, wanasafiri kwenda vijijini kukutana na wapendwa wao, na sisi LATRA hatuendi hizo likizo. Sisi tunakuwepo kuhakikisha Watanzania wanasafiri. Mwaka huu kuna afadhali kidogo kwamba kwa sababu mabasi yanasafiri saa 24, kuna wepesi kidogo wa upatikanaji wa usafiri. Lakini kwenye saa 2:30 tulikuwa katika kituo cha mabasi yale yaliko pale Shekilango. Tumepita katika kituo cha BM Coach pale, tumeenda kuangalia hali ya usafiri. Tumepita kwenye kituo cha Kilimanjaro Express, tumepita pia kwenye kituo cha Happy Nation. Na kisha tumekuja hapa Magufuli, stendi ya Magufuli kuangalia hali ya usafiri, na muda huu saizi ni saa 8 kama kasoro dakika 20. Hali ya usafiri inaridhisha, lakini ziko changamoto chache ambazo tumeziona. Kwa mfano pale kituo cha Shekilango tumekuta abiria baadhi wamesubiri mabasi hayajatokea, na kwa kuangalia zile namba za mabasi tumeona kwamba kwa mfano basi moja ambalo lilikuwa linatakiwa liondoke saa 2 ya usiku, hilo basi lilikuwa linafanyiwa matengenezo, ikabidi tumtafute mpaka yule mmiliki wa hilo basi, kwa nini abiria wamekaa pale. Tumesubiri mpaka hilo basi likija, lakini katika mfumo wetu tumeona kwamba lile basi lilikuwa limetoka Bukoba likaingia saa 5 ya asubuhi. Kwa hiyo lilikuwa linafanyiwa matengenezo ili liondoke tena saa 2 ya usiku. Hii inatupa ishara ya tahadhari kwamba haya mabasi yanayosafiri usiku yanafika yanageuza. Sasa hapa pia tunatakiwa tutizame madereva wanaokuja na haya mabasi kutoka huko mikoani, kwa mfano hiyo ya Bukoba. Je, ni dereva yule yule ambaye ndo anarudi na hili basi? Kwa hiyo kuna yale matumizi ya kitufe ambaye yanatusaidia sisi kutambua huyu dereva Alipaswa yeye atakapokuja apumzike, na pia tuone kwamba alisafiri masaa 8 na baada ya masaa 8 alimpa dereva mwingine. Hilo ni eneo ambalo tunahitaji kuangalia kwa umakini. Kwa hiyo Watanzania tunawaomba, hakikisheni kabisa mnaposafiri kipindi hiki mnapewa tiketi za kielektroniki au tiketi mtandao. Chagua basi mwenyewe, kata tiketi mwenyewe kwa simu. Ikibidi ukaenda kwenye kituo wakakukatia, hakikisha kwamba tiketi ni za kielektroniki. Na tunawasihi sana watoa huduma wahakikishe kwamba wanatoa tiketi za kielektroniki. Hatutasita kuchukua hatua ikiwepo adhabu kwa watoa huduma wote ambao watakiuka kanuni hii au sheria hii ya huduma ambayo wanaitekeleza. Hapa katika kituo cha Magufuli tulipofika, tumekuta kama mabasi mawili, moja limeamua kutoa safari kwenda Mwanza lakini haina kibali. Sio basi la eneo hili, ila lilipewa kibali cha dharura kuleta abiria Dar es Salaam kutoka Mwanza, ikaamua kuchukua abiria kupeleka Mwanza. Hawa abiria hawajapewa tiketi mtandao. Hii pia sio sahihi, lakini pia dereva anaendesha haya magari hana kile kitufe cha utambuzi. Hilo nalo ni kosa. Tunasema mabasi yote yanayosafiri usiku lazima dereva awe na kitufe cha kutambua. Kwa sababu ya dharura tumewaruhusu waondoke, lakini tumetoa adhabu. La pili, kuna hili basi tumelikuta hapa. Hili basi abiria walitakiwa wafike hapa saa 10:30. Basi liondoke saa 11. Saa hizi ni saa 8 takriban, kasoro dakika chache, hawajaondoka. Sheria inasema baada ya masaa 2 mtoa huduma lazima ulete usafiri mbadala ili abiria waondoke, ama katika mabasi yako au utafute usafiri mwingine abiria waondoke ndani ya masaa 2, na uhakikishe unawapa chakula. Sasa hawa wote hawajala tangu saa 11 ambapo walitakiwa kuondoka. Saa hizi karibu saa 8 ya usiku hawajaondoka. Kwa hiyo tumewaambia lazima wawapeleke wakale, na wamekubaliana wanaondoka, watakaribia maeneo ya Korogwe watapewa chakula. Kwa hiyo kwa sasa hivi, ndugu wa Tanzania na wasafiri wote, tuko salama, hakuna matukio makubwa ya ajali. Na sisi LATRA sasa hivi kwa kushirikiana na jeshi la polisi tuko nchi nzima, hatulali, tuhakikishe Watanzania wanasafiri salama kwenda kukutana na wapendwa wao, ndugu zao, wazazi, wajomba, bibi, shangazi na watoto wetu, tuende salama, turejee salama. Tumeweka vituo nchi nzima, stendi zote kuu katika mikoa yote, tupo saa 24 na kuna vituo vya njiani. Haya magari yatakuwa yanakutana na ukaguzi wetu tukiwa na polisi na sisi LATRA.
Na mtazamaji, umepata kumsikia CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, akiwa mkoani Dar es Salaam na akiangazia kazi hii ya ukaguzi iliyofanyika na maneno mazuri kabisa ambayo ameyatoa ikiwa ni sehemu ya ukaguzi huu uliofanyika. Vile vile amepata fursa ya kwenda moja kwa moja mpaka mkoani Iringa, napo aliweza kufanya kazi ya kutoa elimu, kufanya ukaguzi na kisha alikuwa na haya ya kueleza.
Tumedamka tuseme hapa Iringa, na zoezi hili liko nchi nzima. Iringa tumekutana na kamanda, yeye akitoka Songea, mimi nimetoka Morogoro, tulikuwa Mikese, na tumekagua hapa leo asubuhi. Kwa upande wa LATRA tumesisitiza sana matumizi ya tiketi mtandao. Abiria wapewe tiketi za kielektroniki na kuhakikisha majina yao kamili yameingia katika orodha ya safari, zile tunaita manifest. Na huu ni mfano tumechukua kwenye basi la Alsaidi.
Sahihi.
Hii ni orodha. Huwa zamani kuna karatasi zinajazwa hizi za mkono, kwamba we fulani jina lako, anaandikiwa tiketi ya mkono, anapewa, anaondoka. Sasa taarifa zile zinabakia kwa mwenye gari, na huwa kuna karatasi anamwachia askari pale getini. Sasa hivi tumesema ziingie kwenye mfumo, kwa sababu kwa mfumo unaweza ukaisoma hii taarifa hata ukiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona majina kabisa, kwa mfano hapa ni Kelvin Mbaga, jina lake kamili, Salim Kionda, Joseph Mirola, sijui Elizabeth Matias, yani ni majina ya watu wote waliokuwa kwenye basi. Hii orodha anachukua yeye kwenda kuondoka naye, lakini nakala nyingine anaachia askari. Kwa hiyo basi linavyoondoka linajulikana limeondoka na abiria wangapi, ili hata ikitokea dharura hawa watu wanajulikana. Na sisi LATRA kwa kushirikiana na polisi, jeshi la polisi pamoja na watu wa mamlaka udhibiti wa bima Tanzania TIRA, tunataka kuhakikisha Watanzania wanaopata dharura na orodha yao inapatikana, Wanafidiwa. Haya mabasi yote yana bima. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kila Mtanzania ahakikishe jina lake kamili linaingia na anapewa tikiti ya kielektroniki. Na tiketi hizi zinasaidia pia kudhibiti nauli isizidi. Nauli tulizotangaza ni za ukomo, hazitakiwi kuzidi. Na tumeona hapa Iringa kwa kweli RTO anafanya kazi nzuri na timu yake, tunawapongeza sana. Hakuna kuzidishwa kwa nauli, tunawapongeza sana kwa kweli, na huu ni mfano wa kuigwa kamanda. Watu kama hawa muwatizame na kuwatambua katika mchango huu wanaoleta katika nchi yetu.
Sasa tunashukuru.
Hali ni nzuri. Tunashukuru pia madereva na mawakala, tumewasisitiza, tunaonekana kuelewana. Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania na tumewapa namba zetu za simu, lakini tukawapa pia namba ya bure ambayo wanaweza kutupigia kituo chetu cha huduma kwa wateja 0800 11 00 19, pia na inaishia na 20. Ikipigwa pale kama inahusu mmiliki atapigiwa, na kama kuna gari limeharibika pia watuambie, tuhakikishe kwamba wanapata huduma. Hilo ndo muhimu, na tunashukuru. Tutaendelea na zoezi hizi, watu waende salama. Heri ya mwaka mpya wa 2024, lakini pia tunawatakia kila laheri katika siku hizi za mwisho wa mwaka. Asanteni sana.
Mtazamaji, tukiwa katika stendi ya Igumbilo mkoani Iringa, kwa upande wake SACP Ramadhani Ng'anzi, huyu si mwingine bali ni kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani, naye alikuwa na haya ya kusema mbele ya wadau.
Tangu alfajiri ya leo tumekuwa katika kituo kikuu cha mabasi mkoani Iringa kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za ukaguzi na kutoa elimu. Pamoja nami nilikuwa nimeongozana na timu ya kutoka LATRA ambapo imeongozwa na mkurugenzi mkuu kutoka LATRA. Katika ukaguzi wa leo tumebaini baadhi ya mabasi yalikuwa mabovu yakazuiliwa mpaka yarekebishwe ubovu wake, lakini vile vile abiria walipewa elimu, lakini tulikagua halikadhalika nauli elekezi na kuona kwamba abiria wanakatiwa tiketi mtandao, na madereva wamepewa elimu namna ya kwenda salama na kufika salama bila kushindana wala kushindana na magari mengine. Na vile vile tuliwapima ulevi madereva wote wa magari ya abiria, na hii operation itaendelea nchi nzima. Tumeamua kufanya namna hiyo katika kipindi cha mwishoni mwa mwaka kwa sababu ilikuwepo dhana kwamba mwishoni mwa mwaka ni kipindi cha ajali nyingi, na sisi tunataka kuondoa dhana hiyo potofu. Tunachoamini kwamba endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake, basi hizi ajali za barabarani zitaepukika. Ila niwatake tena na tena madereva ambao watachezea mfumo wa kudhibiti mwendo, hao hatutakuwa na huruma nao, tutawakamata, tutawashtaki na tutafutia leseni zao.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na LATRA, na kufikishia kipindi hiki ni mimi Salum Paz. Tunaendelea kuangazia kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka 2023 ambapo LATRA kwa kushirikiana na wadau wengine imeweza kufanya kazi ya kukagua utii wa sheria na kanuni mbalimbali za usalama barabarani, za usafirishaji wa abiria na mizigo, kufanya kazi ya kutoa elimu na pale inapobidi kuchukua hatua mbalimbali. Kuna usemi usemao abadan kidole kimoja hakivunji chawa, na LATRA inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau hawa, na kwa pamoja tulipata fursa ya kuongea na wadau hawa kutoka maeneo tofauti tofauti, kuanzia mkoani Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Singida, tupate kusikia wadau walikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na kazi hii inayofanywa na LATRA kwa kushirikiana nao.
Time ya tiketi yangu ilikuwa saa 1:30 jioni ili niendeke na basi la jioni, lakini mpaka sasa hivi saa 4:30 hivi usiku sasa hivi hakujaeleweka bado usafiri ukoje. Yani tunaambiwa hivi, tunaambiwa hivi, muda unazidi kwenda, kuna ambacho tunakielewa kinaeleweka, kitu cha kueleweka kabisa. Sasa utaratibu huu sio mzuri. Bahati nzuri tumeonana na mkurugenzi, imekuwa kama bahati nzuri tu. Tulikuwa tumeshakuwa na mawazo tufikirie kuweza kuleta malalamiko yetu, lakini bahati nzuri katika pita pita zenu na ukaguzi wenu tukakutana hapa kwa ghafla. Kwa hiyo tumeweza kumwelezea kwenye hilo eneo ili walione namna jinsi ya kulifanya likae vizuri kwa hao wamiliki wa mabasi. Nilipata uelewa kwa sababu huwa nafuatilia vipindi vya LATRA sana, kutaka kuelewa mambo mengi yanavyoendelea hapa nchini na kuona kama kero namna gani popote tunaweza kusaidia pia na sisi kuchangia Changia mawazo yetu, mbali ya changamoto tu ambayo nimekutana nayo hapa kwa leo, lakini huwa ni mpenzi sana wa kufuatilia vipindi vya LATRA. Naona huwa vinaandaliwa vizuri kwa weledi mzuri zaidi ambao naona kama unamsaidia Mama Samia rais wetu kuweza kuhudumia wananchi. Mimi nilikuwa naomba Watanzania wengine wajaribu kupata zile shadow za au zile pindi ambavyo huwa vinatangazwa lini na lini, basi inapofika wakati wa vipindi vile wawe karibu na runinga zao waweze kufuatilia kwa karibu, kwa sababu vipindi vya LATRA vina manufaa sana kwa kuelimisha na kupata haki zetu sana. Naona kama ni watu ambao wanasaidia tuweze kupata haki zetu, si vurugwe vurugwe na kukanyaga kanyagwa bila sababu za msingi.
Kwanza ningependa kukupongeza wewe mkurugenzi wa LATRA kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba abiria na raia wa Tanzania tunakuwa salama wakati wote tunaposafiri katika mapumziko na hizi sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kweli ninavyokuona huko hapo hujalala, mimi binafsi nafarijika. Nafikiri pia hata abiria ambao tuko kwenye safari hii tunafarijika kuona serikali inatujali na inahakikisha tunasafiri salama, na nimeona unajaribu kucheki kila kitu, leseni na nini na nini, kila kitu kuhakikisha kwamba tunaenda salama. Pengine kunaweza kuwa kuna mapungufu mmeweza kubaini mlipokuwa mnakagua kwa taratibu zenu, vibali, leseni na vitu vingine, lakini sisi, mimi kwa niaba ya abiria wengine tungeomba hizi changamoto za vibali na leseni na gari ilikuwa nimebeba wanakwaya ni changamoto ambazo ni za kitaratibu zaidi, lakini kama gari ni zima, halina changamoto yoyote, dereva na leseni yuko vizuri, tungeomba mturuhusu badala ya kuanza kuhangaika kutafuta gari nyingine, kwa sababu tunajua kuna changamoto ya usafiri. Kuna watu wamekaa hapa siku mbili, jana wameshindwa kusafiri, hata leo kuna watu wamekosa usafiri, na kesho magari yamejaa mpaka tarehe 25. Humu kuna kina mama, kuna watoto, kuna wazee, kuna wajawazito, naona wako hapa. Ukiendelea tena kuwaweka mpaka kesho au utafute usafiri mwingine wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa niaba ya wasafiri wenzangu ningeomba LATRA kama maeneo mengine ya usalama wa hili basi ikiwemo gari lenyewe, quality ya dereva na taratibu zingine, hivi kama ni vibali tu mtusamee, muweze kuruhusu hili gari tuweze kusafiri. Tumekuwa hapo kidogo kwa muda mrefu, kuna watu wamechoka. Tungeomba sana, tunashukuru sana namna Mheshimiwa Rais anavyotujali na wewe mkurugenzi wa LATRA huko hapo unavyotujali watu wako, lakini kwa hili tungeomba kwa niaba ya abiria wenzetu muweze kuturuhusu tuendelee na safari. Asante sana.
Mmemsikia mwakilishi wenu?
Iko sawa,
Mnaridhika maelezo yake kwamba hapa tuna dharura ya kusafiri,
iko sawa, ndio.
adhabu iko pale pale. Sasa hivi saa ngapi?
Dharura usafiri saa 7 hiyo.
Saa 7 usiku hii tunakwenda kwenye saa 7 sasa, ndio? Na kuna abiria hapa, huyu anasema tangu saa 2 asubuhi amekata tiketi, gari ilikuwa haijapatikana.
Tunashukuru leo LATRA wametutembelea, wametupa elimu pamoja na jeshi la polisi. Wameingia ndani ya gari, wamekagua magari, wanaangalia je, abiria wamefunga mikanda, abiria nauli walizotoa ni halali. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavijua, vingine hatuvijui, lakini tunamshukuru Mungu tumepata elimu. Kwa hiyo katika habari ya usafirishaji nadhani tutakuwa hatuna shida nyingine zaidi kwamba kutokana kwamba elimu tumeshaipata. Kwa kipindi hichi cha sikukuu kidogo abiria huwa wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya magari yanajaa mapema sana, ila kuna huduma zingine huwa zinatolewa kabla baada ya magari yale kuondoka. Kwa hiyo changamoto ya usafiri inakuwa haipo.
Tulikuwa na ukaguzi, mambo sio mabaya. Abiria kama walikuwa na shauku kidogo, hawakuwa na hofu, sababu wamepata huduma bora iliyozingatiwa. Kama alikuwa na wasiwasi kwamba kutakuwa kuna nauli, tofauti ya nauli, ilikuwa hakuna tofauti yoyote, nauli ziko sawasawa. Kutoka makao makuu, wakurugenzi wa LATRA wamekagua mabasi yetu, wamekuta utaratibu umekaa vizuri, hakuna shida lolote lilotokea. Pia tunashukuru kazi imefanyika vizuri.
Tunashukuru sana kwa siku ya leo, tumetembelewa na viongozi wa LATRA pamoja na Jeshi la Usalama Barabarani. Tunashukuru kwa kazi yao nzito na kubwa wanaoifanya kwa kutukumbusha majukumu yetu barabarani pamoja na madereva wetu.
Kwamba tujali usalama barabarani tunapoelekea mwishoni mwa mwaka. Ni jukumu letu kubwa sana kuzingatia vitu ambavyo tunaelekezwa, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi barabarani, hasa za ajali. Kwa hiyo tunapokuwa tunawaona wanatukumbusha vitu mbalimbali. Ushauri kwa wale ambao wanazidisha abiria kwa wenzetu, labda makampuni mengine, au hata kama sisi wenyewe tunazidisha, sio nzuri, kutokana unapozidisha abiria anakuwa hayupo katika manifest, kuna lolote linaweza likatokea barabarani, ile inakuwa tena ni changamoto kwa upande wa kampuni, inakuwa ni jukumu lako wewe mwenyewe kumtolea maelezo abiria aliyozidi katika kipindi hiki, sio vizuri. Kwa hiyo ni vema tukaenda sawa, abiria wako ni 51, basi wawe 51 na wote wawe katika manifesti. Hata ikitokea tatizo umeulizwa, basi unaweza kumtolea maelezo.
Mawakala kweli tumeambiwa mawakala tupate mafunzo ili tupate vyeti tukae katika utaratibu wa kutambulika. Kwa kweli tumenalishukuru vizuri hilo, tumelielewa nadhani. Litakuwa lina umuhimu kwa sababu tutakuwa tunatambulika kisheria. Kwa hiyo tutakuwa tufaa tuitu tena wababaishaji. Tutakuwa tunatambulika kisheria na sisi tumelipokea vizuri. Wito naotoa mimi kwa kweli, wote tuungane tusikilize serikali inasema vipi. Twende tukasome ili tupate vyeti tutambulike.
Mtazamaji, hayo ni maneno ya wadau wetu kama ulivyoweza kuyasikia wewe mwenyewe. Nikumbushe tu kipindi cha leo cha Usafiri na Maendeleo kimekufikishia kazi maalum ya ukaguzi na udhibiti iliyofanywa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka 2023 na kuelekea mwaka mpya wa 2024. Na tumeweza kushirikiana na wadau mbalimbali katika kazi ya kutoa elimu, vile vile kufanya ukaguzi na kuchukua hatua mbalimbali ambazo zimeonekana zina umuhimu wa kufanyika ili mradi kazi ya usafirishaji wa abiria na mizigo iweze kuendelea kwa umakini na kwa ufanisi ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Na hadi kufikia nukta hiyo, tunaweza tu kusema kwamba hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salum Pazi kutoka LATRA, na kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki nikutakie siku njema na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata, na nakuaga kwa heri.